Haleluya, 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 haleluya. Wakenya wapenzi watazamaji wa TV yetu ya Mwendo TV, ningewasalimu kwa jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii TV yetu ya Mwendo TV ni TV yenye imekuja kwa kasi. Hii ni TV ambayo inamulika vitu na vitendo za mashinani. Hata mimi Pastor wa Gen Z niko ndani ya Mwendo TV. Ni TV ambayo imekuja kwa kasi. Hii TV, wapenzi watazamaji, yeyote hajatazama TV yetu ya Mwendo TV, ingia pale YouTube, stream Mwendo TV, utatupata tukiwa live. Hata mimi Pastor wa Gen Z, nabii wa manabii, niko ndani ya Mwendo TV. Hii ndio TV ambayo Pastor wa Gen Z naitumia, na hata hii ndio TV ambayo inaleta habari katika hii mtaa yetu ya Mumias, Kakamega, Kenya nzima. Watu wameipenda sana hii TV yetu ya Mwendo TV. Ndio maana ni TV yetu ambayo bado iko chini, lakini bado tunakuja tu hivi dogo tu, yani bado ndo tunakaa. Nakwambia hii TV kama hujaistream Mwendo TV, we Mkenya umelalisha msee. Nakwambia umelalisha. Kama hujaiangalia Mwendo TV, umelalisha. Sikia hata Pastor wa Gen Z mwenyewe niko ndani ya Mwendo TV. Wewe sikia yako tu Pastor wa Gen Z. Huyu ni gani? Ukienda kugotea Pastor wa Gen Z kuja na mbwekse, mpige top shot, lakini bado ni pastor. Anaweza akakupeleka na mtambatara, anaweza akakufundisha nembeteno ya God. Nakwambia Mungu ni msharp. Nakwambia Mungu anatuambia hivi, lugha ya kumwabudu itabadilika, staili za kumwabudu zitabadilika, lakini neno litabaki tu ni lile lile, neno lililo hai. Na ukitaka kupata neno lililo hai, lile neno ambalo lilitamkwa bahari na iwe bahari, nakwambia hili ndio neno ambalo linatamkwa Mwendo TV. Nakwambia hii TV imechemka sana. Sijui kama hujaona Mwendo TV bado umepotelea wapi. Nakwambia hii ndio TV unasikia, hii nyingine mwecheche. Hii nyingine mwecheche. So nawaambia hivi majamaa, kuweni rada, chukua bundles yako. Kama uko karibu na wifi, usiangalie tu vitu zingine za kung'ethia ng'ethia. Kimbia pale YouTube, tafuta Mwendo TV. Utapatana na kina Pastor wa Gen Z wakiwa pale na mambo mengi yenye inaendelea katika nchi yetu ya Kenya, ikuwe mambo ya siasa, ikuwe mambo ya Mungu, ikuwe mambo chochote utakipata pale. Na hey, bado sijawaambia ingine. Nakwambia hii TV iko na vijana na wasichana wenye bado akili yao ni sharp, wanaitwa ma-Gen Z. Unahudumiwa venye unataka. Ukiwa na harusi, ita Mwendo TV. Chochote, ibada, chochote unataka kufanya, happy birthday, yani chochote unataka tu kufanya, unatamaniko tu wakipeperushe kwa runinga, tafuta Mwendo TV. Watakupeperushia habari yako vizuri msee. Sikia mi Pastor wa Gen Z, watu wananipeperushia habari yangu. Wamenipeperushia habari Kenya nzima, Afrika nzima, mpaka dunia nzima wanajua Pastor wa Gen Z kupitia Mwendo TV. Sasa wewe ukiwa na harusi, chochote, ibada ya kanisa, ugeni wa boma, mambo mengi, stream Mwendo TV, tutakushughulikia, tutakuhudumia vizuri. Na ukitaka Pastor Gen Z akuweko, usikose kuongea hapo, sema tu unataka na Pastor wa Gen Z pia ahudhurie. Nitakuja, siwezi kataa. Si mimi ni Mkenya kama Wakenya wenzangu? Si mimi ni mwanadamu kama wanadamu wenzangu? Nitakaa stream Mwendo TV. Hata kama ni graduation, chochote unataka kufanya, iwe ni graduation ya watoto wa nursery, iwe ni graduation ya class 8, iwe ni shule inataka kufanya graduation, iwe ni kanisa wanataka kufanya graduation, iwe ni kanisa wanataka kufanya chochote tu wanataka kufanya mahali popote, njoo, njoo, njoo ustream Mwendo TV. Utahudumiwa vizuri. Sijui mnachelewea wapi Wakenya. Sijui mnachelewea wapi Wakenya. Lakini najua ule amejua Mwendo TV hawezi bonyeza TV ingine. Kama hii TV inapeperusha mambo ya Pastor wa Gen Z, sasa kwa nini isipeperusha happy birthday yako? Ukiwa na happy birthday, kuja uone Mwendo TV. Ukiwa na story ya harusi, njoo uone Mwendo TV. Ukiwa na ugeni nyumbani, njoo uone Mwendo TV. Kila kitu kitakuwa live.